Kushuhudia uzinduzi wa movie hii ya Aunty Ezekiel. Una kitu cha kuongea kama mama?
Aha. Kama mama jamani, naomba nisubiri hizi kamera, hizi mic nzuri kidogo hapo. Mtanitoa lipstick. Kama mama I say, kama mama sina extra, yani kitu kikubwa cha kuongea. I'm just excited kuona movie, kumuona Cookie na vitu vingine. Yeah.
So far umekuwa ni mtu au unaweza kusema ni single mother, right?
I'm not a single mother.
Bado mmeo, amini baba mzazi wako anashiriki katika ulezi wa mtoto, si ndio?
Ngoja nikwambie kitu. Jamani, ngoja nikwambie kitu. Even hata kama ukiwa haujaolewa, but then you can't call yourself a single mother kama unasaidiwa kulea mtoto na baba watoto wako ama na baba mtoto wako. So the fact is both baba za watoto wangu wote wawili wananisaidia kulea watoto wangu vizuri. They are always there when I need them. Kwa hiyo yeah. So if you say I'm a single mother, I am not, because ninasaidiwa kulea watoto na baba zao.
Baba mtoto wako mmoja, amini baba Doli, ametangaza kuoa mwaka huu. Nataka kufahamu kama atamhitaji mtoto akae naye, utakuwa tayari kumruhusu mwanao akae na mamake kambo?
Siwezi kumruhusu. That's one thing, kwa sababu mtoto ni mdogo sana. So inamaanisha akiwa mwaka huu mwanangu it's either atakuwa na mwaka mmoja ama less than that. Kisheria mtoto anatakiwa akae na mama mpaka akikua. So of course akikua maybe naweza nikampa, or akitaka mtoto mwenyewe kwenda kwa babake naweza nikampeleka, na akiwa anamhitaji labda aende out na mwanamke atakayemuoa, then I will freely give out the kid. Lakini siwezi kusema hitu kwamba na mtoto wangu mdogo hata kutembea bado ama hata kuongea bado nimpe mtu mwingine anilelee. It's impossible. Kwa sababu mimi bado mzima wa afya. Yeah.
Leo ni
Baada ya kutangaza kuoa, hakutaji ni mtu gani ambaye anaenda kumuoa. Nataka kufahamu kama atakuja kuoa na atakuhitaji wewe mke wa pili, utakuwa tayari?
Siwezi kujibu hilo swali. Yeah. Poa.
Hamisa, leo ni siku ya mama duniani. Tulitegemea tutakuona umekuja na mama yako hapa red carpet. Ila kwa nini umefika peke yako?
Nilitaka kuja na mama yangu, actually that was the plan, but nyumbani kwetu hakuna mtu. Kwa hiyo the only person left ambaye anaweza kunishikia mtoto wangu mpaka nirudi ni watoto wangu mpaka nirudi ni mama yangu.
Unadhani hii movie ya mama ita change movie industry ya hapa Tanzania kutoka level moja kwenda nyingine? Maana inasemekana movie industry inakuwa kila siku inashuka chini.
I believe so, kwa sababu I think sasa hivi tuna daraja nyingi za kufika vizuri, tuna support kutoka kwenye serikali kwenye kazi zetu, tuna kila kitu ambacho maybe kwa kipindi fulani kilikuwa kina lack, lakini now we have that.
Okay, Watanzania wamekufahamu kama video vixen na actress. Nataka kufahamu video ya mwisho inaonekana ilikuwa ni Salome.
Yeah.
Na muda mrefu sana tulikuwa kwenye movie. Tatizo nini?
Movie videos. Umeuliza maswali mawili at the same time.
Nataka kujua videos.
Tatizo nini? I just don't do videos. Sifanyi tu videos just this for the sake of doing videos. I'm very picky. Nachagua nyimbo, nachagua maudhui, nachagua kila kitu. So kwa mimi kutokea kwenye video nyingine inabidi if, oh, for mimi kuna niliu kufanya video nyingine inabidi niipende au iwe nzuri zaidi ya Salome. Asante.